Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja
Nani?
E bwana, mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy anazidi kuwakimbiza wasanii wenzake ama wanamuziki wenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bwana Harmonize bwana alishare bwana kwenye Insta story yake hapo kwenye Instagram albamu yake ya Visit Bongo, albamu ambayo aliachia mwaka jana. Ni albamu ambayo ilipokelewa vizuri kwelikweli na wengi walimpongeza, wakatoa maoni mbalimbali kuhusu albamu hiyo ya Visit Bongo. Sasa Harmonize bwana akaona bwana mambo yasiwe mengi, Harmonize akaandika ujumbe mrefu kidogo kuhusu hiyo albamu ya Visit Bongo. Harmonize ameandika hivi, ngoja nikusomee kidogo hapo mtazamaji, alichoandika mwanamuziki Harmonize baada ya kuona albamu yake inazidi kufanya vizuri. Ameandika hivi, anasema kwamba best album 2023, hakuna hata album iliyoimbwa ikafikia hata nusu ya albamu yangu ya Visit Bongo, au sio? Harmonize amerusha dongo kwa wasanii wenzake kwamba mwaka jana tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hakuna mwanamuziki ama msanii awe wa kiume ama wa kike ambaye ameachia album best kabisa album mwaka jana ikakimbiza ama ikafanya vizuri kama albamu yake ambayo aliachia hiyo Visit Bongo. Harmonize anasema kwamba kama kuna shabiki anabisha ama mdau yoyote wa mziki wa Bongo Flava Tanzania anabisha, basi aje na fakti na hoja zilizonyooka, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment moja ya Meneja Dingano ambaye ni mdau wa Konde Gang. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli nipo upande wa mwanamuziki Harmonize kwa ukweli ambao ameandika hapo kwenye Insta story yake. Na ukiangalia Diamond mwaka jana aliachia ngoma tu audio na video, lakini Diamond mwaka jana hakufanikiwa kuachia EP wala album. Kwa hiyo Harmonize ana haki ya kuongea ukweli kwa sababu ndiye mwanamuziki ambaye aliachia album na albamu hiyo ilifanya vizuri na bado inakimbiza kwenye Boomplay na kwenye mitandao mingine ambayo ina deal na mambo ya mauzo ya muziki. Harmonize anasema kwamba yeye ndiye mwanamuziki namba 1 na kama kuna mwanamuziki anabisha basi ajitokeze, aache kuzungumzia chumbani, jitokeze upingane na Harmonize anaposema kwamba yeye ndo namba moja. Kama unabisha jitokeze kwenye vyombo vya habari kuliko kubisha ukiwa chumbani kwako, sio sahihi. Jitokeze uweke wazi kama yeye anavyoweka wazi kwamba yeye ndio mwanamuziki nambari 1. Comment ya John anasema hivi, kiukweli Harmonize hajasema uongo. Harmonize amezungumza ukweli kabisa, na kama kuna msanii ama mwanamuziki anabisha basi ajitokeze aweke wazi kwa nini anapingana na anabisha kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Kama unabisha basi unaweza kubisha kwa hoja na unaweza kubisha kwa fakti ambazo zimenyoka na watu wakaelewa fakti ambazo umezungumza. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari. Bakari bwana anasema kwamba mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz, lakini nipo upande wa alichozungumza ama alichoandika mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kwamba kiukweli mwaka jana hakuna mwanamuziki ambaye alifanikiwa kuachia album halafu albamu hiyo ikachuana na album ya mwanamuziki Harmonize ya Visit Bongo, kwa sababu Diamond mwaka jana aliachia ngoma tu, bila EP wala album. Kwa hiyo Harmonize yuko sahihi kabisa na kitu ambacho amekiandika hapo kwenye Insta story. Harmonize bwana alishazungumza tangu mwaka jana kwamba yeye ndiye ameshika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana Harmonize aliachia ngoma inaitwa Hawaniwezi. Anapokula twiga basi simba hawezi kusogea kwenda kula, kwa sababu twiga siku zote anakulaga vitu vya juu, twiga hali vitu vya chini. Sasa Harmonize aliachia hiyo ngoma ya Hawaniwezi. Nadhani wengi mliona kitu ambacho na mlisikia kitu ambacho aliimba mwanamuziki Harmonize kwenye ngoma yake ya Hawaniwezi. Lakini pia Harmonize anasema kwamba kwa sasa nimechukua nafasi ama nimekalia kiti cha mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao, ambacho alikuwa amekalia kwa muda mrefu kidogo, kwamba Diamond alikuwa namba moja, lakini sasa hivi Diamond kwenye namba moja amepisha na amempisha mwanamuziki Harmonize, ndiye amekaa pale kwenye nambari 1 kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Japo kuna watu ambao bado wanapinga ama wanapingana na ukweli ambao unaonekana kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye ameshika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia kuna comment hapa ya jamaa moja anaitwa Bato. Huyu bwana anaitwa Bato, yupo Singida. Bato anasema kwamba kiukweli Harmonize tumwache aendelee kutamba, tuendelee kumwacha Harmonize atambe kwa sababu kazi zinaonekana. Huwezi kutamba kama kazi hazionekani. Kwa hiyo Harmonize kazi zinaonekana, ndio maana anatamba, japo kuna wengine wanaona kwamba Harmonize kama ni mwanamuziki ambaye anavimba mwamba, anajikosha, mzee wa anajikosha. Wengi wanaona kwamba Harmonize kama ndio mwanamuziki ambaye anajikweza, anajikosha, lakini kazi zinaonekana na chati ndo zinaongea na ndo zinazompa mwanamuziki Harmonize nafasi, kwa sababu huwezi kujiweka tu kwamba mimi namba moja, lakini wakati huo kazi hazionekani. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba kama unabisha kwamba albamu yake ya Visit Bongo sio albamu kali, basi unaweza kudondosha comment hapo chini, na comment hizo basi ziwe na hoja zenye mashiko, lakini pia hoja zenye kujenga. Maana ukiangalia mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz wamekuwa ni mashabiki ambao wanapingana na ukweli ambao unaonekana. Yaani shabiki wa Diamond hakubaliani na harakati za mwanamuziki Harmonize, japo harakati zinaonekana na zinazidi kuvunja rekodi mpaka wakina Davido, wakina P Square, wakina Bob Shmurda wana appreciate harakati zote za mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, au sio? Cha muhimu ni kwamba hapo chini bwana, unaweza kuscroll down sehemu ya comment hapo, yani comment space, ukaandika chochote hapo kuhusu kauli ambayo mwanamuziki Harmonize amezungumza kwamba mwaka jana albamu yake ndo albamu bora 2023, albamu ya Visit Bongo ambayo mliona pale kuna ngoma kama Side Nigga, kuna Person Trainer, ni ngoma ambazo zipo kwenye hiyo album ya Visit Bongo. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, sehemu ambayo unapata ukitakacho. Thank you.
Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja
Nani?